Angazie hili. Mpango endelevu wa maji safi unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Isiolo kwa ushirikiano na mashirika mengine umekamilisha mradi wa shilingi milioni 4.3 wa kuunganisha nishati ya jua katika kisima na kituo cha kutibu maji cha Kambi ya Juu kinachohudumia wakazi wa Bulapesa pembezoni mwa mji wa Isiolo. Mfumo huo mpya wa kawi ya jua unatarajiwa kupunguza kwa kiwango kikubwa gharama za umeme zilizokuwa zikitumika kuendesha mitambo ya kusukuma maji na hivyo kupunguza mgao wa maji kwa wakazi wa wadi ya Bulapesa. Kwa mujibu wa waziri wa maji na usafi wa mazingira katika kaunti ya Isiolo, Guracha Sarite, uwekezaji huo utapunguza kwa kiasi kikubwa gharama za uendeshaji ambazo kampuni ya Isiolo Water and Sewerage Company IWASCO ilikuwa ikibeba.
Very safe for consumption. Very, very safe by solar. So si mnaona pressure ni mingi na maji ina.
This project used to have a water pump through the electricity, which had got high burden of electricity cost. But now this solarization phase has actually reduced a lot of expenses that has been incurred by the service provider, that is EWASCO. Initially, the service provider, EWASCO, used to pay around between 300 to 600,000 per month in catering for electricity and some few maintenance. But this project had reduced the cost to a minimum of between 200 to 300 per month.
Tumeintroduce smart water metering. Kama hapa tumeweka 2 meters ambazo zinasaidia EWASCO kujua ni maji gani inapampiwa kwa communities, na the difference wanaweza jua kama maji yote inaenda kwa intended beneficiaries ama kuna ingine yenye inapotelea, either commercial losses kama wizi wa maji ama technical losses.
Vitu mingi ilikuwa inafanyika na ya zamani nini, tunatumia stima ni expensive, lakini we need to embrace change, na hiyo change ni kuconvert to utilize solar power to generate our water, na tumepunguza gharama.
Ni afueni kwa marubani nchini baada ya kuzinduliwa kwa